Lakini juzi katika mswada wa sheria za vyama vya siasa, mswada wa uchaguzi na sheria za vyama vya siasa, nafasi ya wazee haikutajwa kwenye sheria zile. Na sisi tuko tunapigania kwamba wazee wapate haki katika nchi yetu hii. Kama mnavyokumbuka wote, mtu mmoja hapa Arusha alikuwa anajulikana kwamba Mangi Mariali, ambaye yeye alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwasemea wananchi wote wa maeneo ya Arusha pamoja na Moshi kwa ujumla, lakini hususa ni pamoja na wazee. Wazee ambao wanatakiwa wapate heshima katika nchi hii. Wana matatizo mengi kama wazee. Wazee wana matatizo ya kupata huduma za afya, wazee wanahitaji kupata huduma za kijamii. Wazee walioko wengi hali zao za maisha zimekuwa ni ngumu, na serikali haiwaangalii wazee hawa. Tuliomba serikali angalau iwasaidie wazee hawa kuwapa kiinua mgongo, manake hali zao sasa wamechoka. Wanapoambiwa kwamba matibabu bure, wakienda hospitali kwa ajili ya kutafuta hizo huduma hawapati. Kwa hiyo wanakuwa wazee hao wanahangaishwa. Nchi zingine wazee wanaangaliwa kama watoto wadogo. Kuna daktari wa macho, madaktari wako wa tumbo, lakini nchi yetu hii haina utaratibu huo wa kuwa na gari special kwa ajili ya kuwafuata angalau hata katika mitaa yao au kwenye vijiji vyao kwa ajili ya kuhudumia huduma. Kuna wazee ambao wamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wazee ambao walikuwa ni wafanyabiashara. Kundi la pili ni wazee ambao walikuwa ni wafanyakazi, ambao mpaka leo wazee hawa wanalia na masuala ya pensheni, pensheni zao hawazipati, na hata wale ambao walikuwa wakipata wanapata, lakini hazikui pensheni hizo. Na mnakumbuka wazee wengi katika jumuiya ya East Africa wamekufa bila kupata pensheni yao. Madeni yale ya Afrika Mashariki yamerudi kwa watoto wao, wamearithi madeni yale, lakini hawajalipwa. Wamechukua tena na wajukuu, mpaka leo wazee wengine wamekufa hawajalipwa. Kwa hiyo tunaisihi serikali waangalie kundi hili la wazee, na sisi tuko tayari kuwasemea wazee nchi nzima kuzunguka ili kumthamini mzee apate haki yake. Taifa lolote lililokosa wazee, taifa hilo limekufa, kwani wazee ni hazina ya taifa.